Samaki wako unaingiza ndani ambao utakuwa kuna na mabarafu ndani yake. Unaweza ukakaa wiki moja, wiki mbili, then baadaye ukarudi.
Kwanza napenda kuwafahamisha waandishi wa habari, sasa hivi kikosi maalum cha kuzuia magendo kina mbinu mkakati kuunga kauli mbiu ya serikali kuhusu swala zima la uchumi wa bluu. Katika swala la uchumi wa bluu, sisi kwa upande wa KMKM, kulingana na majukumu yetu makubwa ni majini. Kwa hiyo kama mnavyoona, tuko kwenye maandalizi. Huu ni mwanzo. Hadi sasa tuna boti mbili ambazo tumeshaziandaa. Sasa hivi tunasubiri mashine zake zifike kwa ajili ya kuingiza baharini na kuanza kazi. Pili, tumeingia ubia na kampuni ya Tijara Marine Services, ubia wa 50 kwa 50 kwa meli hii ambayo tunayo hapa sasa hivi aina ya Wisam. Tunategemea kulingana na makubaliano yetu, sasa hivi mikataba ya kisheria inaandaliwa. Kuna meli zingine tatu zinakuja mwezi wa 9 kwa lengo la uvuvi wa bahari kuu. Tunataka tuanze kuvua bahari kuu. Lengo kubwa ni kupunguzia serikali majukumu ya kukihudumia kikosi maalum cha kuzuia magendo. Katika hilo tunadhamiria tunapokwenda bahari kuu kuna mambo mazuri yatapatikana ili tuweze kufanya biashara katika level ya ndani ya nchi na nje ya nchi. Tunategemea tuingie kwenye utaratibu wa processing.
Mimi ni mkuu wa operation wa KMKM Zanzibar. Nasema na naahidi kwamba tutashirikiana na mkuu wa KMKM juu ya azma ya Mheshimiwa Rais ya kikosi chetu cha KMKM kutekeleza jukumu la ulinzi wa bahari kuu, lakini vile vile kutekeleza shughuli za uvuvi wa bahari kuu. Na hili linaonyesha wazi na azma ya Mheshimiwa Rais na mkuu wetu wa KMKM. Kama unavyoona kwamba leo tumeshaleta boti moja hii ambayo inaitwa Wisam 2, boti ambayo tutafanya uvuvi wa bahari kuu kwa kushirikiana na kampuni ya Wisa, na kampuni ya Tijara ambayo hapa unamuona mwenzangu yuko hapa atatoa maelezo ambayo tunashirikiana na boti hii. Tumeenda kuichukua Pemba, na kutoka Pemba hadi hapa Zanzibar hatukuona hitilafu yoyote njiani ya kuonesha kwamba labda boti na matatizo, boti ni mpya. Kwa hiyo kwa kuanzia tutaanza na boti moja hii kwenda kuvua uvuvi wa bahari kuu kwa kupitia wataalamu ambao tunatarajia kufika hivi karibuni, wanne kutoka Sri Lanka.
Kikosi cha KMKM kwa ajili ya uvuvi wa bahari kuu, faida nyingi ambazo zinapatikana sisi kama wazawa na vikosi pia serikali kwa ujumla. Moja katika uvuvi inakuwa kuna vibali ambavyo tunakata kutoka serikali, na maana sisi tunalipa kama wanavyolipa watu wengine. Kwa serikali inakusanya mapato yake kama imeandaa wenyewe kwa utaratibu wao, na sisi kiupande wetu tukifanyia kazi inakuwa kuna pasenti ambayo tumekubaliana sisi.
Ikiwa ni mkuu wa mipango, uzalishaji na miradi katika kikosi chetu cha KMKM. Kiukweli kwamba kama maagizo ya Mheshimiwa Rais ambayo aliyatoa kwamba sasa vikosi nao muzalishe, sisi tumekwenda na hali hiyo kama Mheshimiwa Rais alivyotuagiza kwamba tumeanza na miradi, kuna miradi mingi tumeianza, kuna mingine ya juu, mingine ya baharini. Kwa kuanzia na baharini tumeanza na tuna boti kama alivyozungumza Kamanda Mkuzi, ambazo boti zile tutafanya uvuvi wa kawaida, lakini meli hii ambayo sasa tumo kusudia kufanya uvuvi wa bahari. Na meli hii tumeingia ubia pamoja na mmiliki mwenyewe ambaye yupo, lakini sasa ubia huo tutafunga mkataba kama